Karibu tena mpenzi mtazamaji, kumbuka pia unaweza kuendelea kujiunga nasi katika mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na at Wanjiru Mbugua. Mshukiwa wa mauaji ya mtu na mkewe huko Nyamira ambayo yaliripotiwa tarehe 21 mwezi Machi mwaka huu ametiwa mbaroni na polisi. Denis Ondara mwenye umri wa miaka 40 alikamatwa huko Isebania baada ya kuandamwa kwa siku 4. Alipatikana akiwa na bastola aina ya Ceska iliyokuwa na risasi 14.
Mauaji tatanishi ya Edward Morema Nyangechi mwenye umri wa miaka 62 na mkewe Grace Mong'ina Morema wa miaka 58 unakaribia kukamilika. Hii ni baada ya makachero wanaofanya uchunguzi huo kumkamata mshukiwa wa mauaji hayo. Msako wa polisi uliofanyika katika mpaka wa Kenya na Tanzania eneo la Isebania ulisaidia kumkamata Denis Ondara ambaye ni mshukiwa mkuu. Mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 40 alikamatwa hii leo mwendo wa saa 9 baada ya kuandamwa na makachero kwa siku 4 kutoka eneo la Ruai, kaunti ya Nairobi. Wakati wa kukamatwa kwake, mshukiwa huyo alipatikana na risasi 14 na vifaa vya kiufundi vinavyotumika kwa wizi wa magari. Ondara ni mshukiwa wa tatu kukamatwa kuhusiana na mauaji hayo. Kupitia mtandao wa Twitter, idara ya DCI imesema Ondara anashukiwa kuhusika na msururu wa visa vya wizi na mauaji katika kaunti za Nairobi, Nyamira, Kisii na Migori. Sarafina Robi, Dira ya Magwiji.